Welcome back to my YouTube channel. It's Pretty Wangui here once again. Leo bado niko hapa Huruma, niko na udem fulani anaitwa Sasha. Ako na story, niko nataka tupige naye story kidogo tumjue, tusikie zile challenges zenye amepitia na hardship amepitia huku ghetto. Tuambie kwanza unaitwa nani?
Habari zenyu, mi naitwa Sasha, natoka mtaa inajiita Madoya. Mi ningependa kuambia lifestyle yenye nimeishi juu hadi penye nimefika hapa ni ngumu. Mi ni msee nimelelewa na mzazi wangu kutoka Raimojo, kutoka chini, tukakaa. Mamangu enyewe niende shule yenyewe, alikuwa anabaki anaenda kibarua isilinde niende shule. Sasa venye ilifika mahali akapata baba mwingine, kaanza tu heshima ndogo, anaongea na saa zingine ananifukuza nalala nje, ananifukuza nalala nje. But penye ilifika nikaamua kuondokea, nikaamua kutoka nikajikalishe, but mimi sikupenda.
Ukiwa miaka ngapi?
Saa hii niko na 20, but siwezi furahia mdemu mwingine akae kama venye mi nakaa, juu bado penye najikalisha bado kuna venye si feel comfortable, si uko poa, but saa zingine navumilia tu juu yenyewe ni life. But mimi ningependa kuambia madem, msikae life yenye na mi nakaa, kaa tu life mzuri na usipende kukuwa na mbogi. Mbogi ni mbaya, mbogi ni genje na bado ni mbaya. Nilikuwa na jeshi ingine hapa juu nilifanya bado nikachujwa. Jeshi kila siku imenieka ni twende rege, twende hivi, twende hivi, twende tuvute bangi, vitu kaa hizo. But nilikaa chini nikafikiria nikaona hizo vitu si poa in life na nikaacha na nikachange. But siwezi penda mademu wengi mpende kutumia vitu kaa hizo drugs. Drugs ni mbaya. Drugs ni mbaya bana. Na niliacha hivyo.
So mmesikia kutoka kwa Sasha, Mbogi ni mbaya, Mbogi ni genje na bado ni mbaya, msifuate Mbogi. So that's it for today. If you're new here, don't forget to subscribe. And if you're back again, subscribe. Thanks for the love and support.